بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, walillahi alhamdu wal minna. Kesho biidhnillahi taala tutarajia kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni tarehe 30 kulingana na kalenda, kulingana na mwezi ni tarehe 29. Ndio maana nasema kesho tutarajia insha Allah taala kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام بإذن الله تعالى. Kama ilivyo kila mwaka kuwa katika mwezi wa Ramadhan hujikumbusha na kusoma sira ya mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Ramadhani iliyopita, subhanallah, maliza tukawa tuiona Ramadhani inayokuja iko mbali sana, lakini alhamdulillah imekaribia, na tutarajia biidhnillah kesho kuwa ndio mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu tuliokuwa tukiusubiri. Wengi katika watu ambao tulikuwa nao katika Ramadhani ya mwaka jana, Ramadhani ya mwaka huu hatuko nao tena. Yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuidiriki Ramadhani akiwa na uhai na uzima, basi ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa, aitumie fursa hii, upeo wa kuitumia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha ibada. Sema kila Ramadhani baada salati dhuhur kwa darasa ni sira, na mwaka uliopita tulisoma mpaka tukafikia Fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouchukua na kupewa ushindi wa kuuteka mji wa Makka. Nakumbuka vizuri kuwa darasa ya mwisho tuliyosoma ilikuwa ni kuhusu kuvunja masanamu, hadmu al-asnam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatuma masahaba na vikosi wakienda sehemu mbalimbali kuvunja masanamu, na hii ni ishara ya kuondoka ushirikina katika Jazirat al-Arab na kuenea tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanya kazi hiyo ndani ya Makka na nje ya Makka. Tukio ambalo Lilifuata baada ya hapo ni Ghazwatu Hunain, ni vita maarufu vinavyojulikana kama vita vya Hunain katika mwaka wa 8 baada ya Hijra. Na vita hivi pia hujulikana kwa jina la Ghazwatu Autas au Ghazwatu Hawazin. Ito vita vya Autas, kadhalika vikaitwa vita vya Hawazin. Viliitwa Hawazin لأن الغالبية ممن قاتل النبي صلى الله عليه وسلم هم من هوازن, kwa sababu wengi katika wale waliompiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi likuwa ni katika kabila la Hawazin. وهذه الغزوة كانت بعد أن سمع النبي صلى الله عليه وسلم أن بطون هوازن وثقيف اجتمعت إليهم نصر وجشم وسعد بن بكر وناس من بني هلال، اجتمعوا كلهم على رجل يقال له مالك بن عوف النصري. وقررت هذه القبائل أن تقاتل النبي صلى الله عليه وسلم. Vita hivi vilikuwa ni baada ya kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam haya makabila, tumbo ya makabila haya Hawazin na Thaqif, wamekusanyika pamoja na wao Nasr na Jashm na Saad bin Bakar na wengineo katika kabila la Bani Hilal, wote wamekusanyika chini ya uongozi wa bwana mmoja anayejulikana kama Malik ibn Auf. Wakaamua na kuweka maamuzi makabila yote haya kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi khurujihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba wake amewaweka kusikiliza habari, sababu hatari bado ilikuwa ya wakabili. Akapata habari kuwa tayari hawa mabwana wamejikusanya na kutoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni komanda wa jeshi aliyekamilika alayhi salatu wassalam. Kana qad arsala rajulan faqala inni intalaqtu min bayni aydikum hatta tala'tu jabala kadha wa kadha فإذا أنا بهوازن عن بكرة أبيها. Bwana akasema nimeondoka hapa nikaenda jabali fulani nikachungulia, mara na wakuta kabila la Hawazin wote wametoka, hakubaki hata mmoja, mpaka wanyama wao wametoka na wao, mpaka wanawake wao na watoto pia wametoka na wao, hakubaki mtu ndani ya mji. Qad ijtama'u ila Hunain, wote wamekusanyika Hunain. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia hizo habari, kumwambia fatabassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallama akatabasamu. Habari hizo zilipomfikia akatabasamu alayhi salatu wassalam. وقال تلك غنيمة المسلمين غدا إن شاء الله. Hizo ni ghanima za Waislamu kesho insha Allah. Amara Malik ibn Auf an-Nasri an-nasa an yasuqu ma'ahum amwalahum wa an yukhriju ma'ahum abna'ahum wa nisa'ahum. Kawaida ukiona komanda mjinga kama huyu ndiye anayeamrisha vituko kama hivi.
Huyu bwana alikuwa na ujinga wa hali ya juu. Malik ibn Auf hana tajruba kabisa ya vita, hafahamu vita vinavyopiganwa. Yeye ndiye aliyewaamrisha wale waliokuwa na yeye kuwa watoke pamoja na mali zao, yani kama una kondoo zako, una ngamia, una mbuzi zako, toka nazo, na pia mutoke na watoto wenu, watoto wadogo, si wa vita, mpaka watoto wachanga na wake zao wote watoke. Kwa nini awaambie hivyo? Liyashura kullu rajulin minhum wa huwa yuqatil anna tharwatahu wa hurmatahu wara'ahu fala yafirru anha, ili kila mmoja anapopigana ahisi kuwa mimi napigana, lakini mke wangu yuko hapa nyuma, atachukuliwa mateka, mwanangu yuko hapa nyuma, mali yangu iko hapa nyuma. Kwa hivyo atapigana, hawezi kugeuka kukimbia bure yake. Hajui akutana na jeshi gani. Ndio shida ambayo aliyokuwa nayo. Alikuwa hajui apambana na jeshi la nani, hajui kuwa atapambana na jeshi ambalo vita vikianza mpaka aliye na mke atakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba kueleza jeshi lake la Waislamu, inna idha nazalna bisahati qaumin, sisi tukishuka katika uwanja wa watu katika vita, fasaa sabahul mundharin, asubuhi hiyo itakuwa mbaya iliyoje kwa wao. Hawajaona asubuhi. Mtume salama alikuwa akiingia asubuhi, ukishapambauka ndio yuaje. Hata akija usiku havamii usiku. Na hii ni kwa uadilifu waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamelala, waacheni walale, asubuhi tutapambana. Asubuhi akija yuaja, ikiwa nyinyi mwajua yuaja. Walamma nazala bi Autas ijtama'a ilayhi an-nas. Kuna sehemu inaitwa Autas, na hii ni mojawapo katika majina ya vita hivi, kaitwa Ghazwatu Autas kwa sababu ya hii sehemu. Wakakusanyika watu. Wakana ma'ahum rajulun ma'rufun bil harb fi zamanihi, na kulikuwepo na bwana mmoja ambaye ajulikana kuwa na tajruba na uzoefu wa vita sana katika hao waliokuja pale, lakini katika zama zake za ujana wake. Hivi vita vyaja akiwa ashakuwa mtu mzima. Walakinahu qad shakh wayabqa lahu ar-ra'i, kilichobakia ni atoe rai tu, lakini ni mtu mzima. Yuqalu lahu Duraid ibn as-Simma, laki Duraid ibn as-Simma. Wakana shuja'an mujarraban, huyu bwana alikuwa ni shujaa na uzee wake, mshirikina, alikuwa shujaa na alikuwa na uzoefu wa vita, kwa hivyo siri za vita azifahamu. Faqala Duraid linnas, huyu bwana akamwambia watu, huyu mtu mzima, bi ayi wadin antum, muko katika bonde gani hapa? Qalu Autas. Qala ni'ma majal alkhayl, ni uwanja mzuri ulioje wa farasi. Kwa nini? La haznun dars wala sahlun das, kusudia kuwa si ardhi iliyokuwa ngumu sana kiasi cha kuwa wanyama hawawezi kutembea juu yake, kuna mawe mawe, wala sio ardhi iliyokuwa laini sana kiasi cha kuwa pia watapata tabu kutembea juu yake, yani kati na kati. Bimaana wamechagua kiwanja kizuri sana kwa ajili ya vita. Kisha akamwambia, mali asma'u rughaa al-ba'ir wa nuhaqa al-hamir wa bukaa as-sabi wa thughaa ash-sha. Sauti hizo zote, ingelikuwa Kiswahili, mbona nasikia sauti ya punda na sauti ya mbuzi na sauti ya ng'ombe Na sauti ya farasi na sauti ya watoto, sio? Lakini sauti katika lugha ya Kiarabu kila sauti ina jina lake. Asema mali asma'u rugha al-ba'ir. Rugha ni sauti ya nani? Ya ngamia. Wa nuhaqa al-hamir, na hii ni sauti ya nani? Ya punda. Wa bukaa as-sabi, na kilio cha watoto, nasikia sauti ya watoto walia. Wa thugha ash-shah, na nasikia pia sauti ya mbuzi pia zikilia. Maana mahali kukiwa na wanyama utasikia sauti zao. Qalu, wakamjibu yule mzee, saqa Malik ibn Auf ma'a an-nas nisaahum wa amwalahum wa abna'ahum. Malik ibn Auf ameleta watu hapa na wake zao na mali zao na watoto wao. Huu ni mtu mzima na tajruba ya vita na ushirikina wake. Fadaa Malikan wasalahu, akamuita Malik ibn Auf akamuuliza, limadha fa'alta dhalik, kwa nini umefanya hivyo? Faqala aradtu an aj'ala khalfa kulli rajulin ahlahu wa malahu liyuqatil anhum. Fikra yake baba jinga, asema nimetaka nimlete kila mtu nyuma yake kuna wake zake na watoto wake na mali zake, ili apigane kwa ajili ya kulinda mali yake na jamaa zake. Faqala lahu Duraid, mtu mzima akamwambia, innaha in kanat laka lam yanfa'aka illa rajulun bisayfihi wa rumhihi, ikiwa vita ni wewe utashinda, basi hakuna atakayekufaa isipokuwa mtu na upanga wake na mkuki wake. Hao ndio watakaokufaa katika vita, si wanawake na watoto na mbuzi na ngamia na kondoo, hawakusaidii chochote. Wa in kanat alayka, na ikiwa hivi vita vitakwenda kinyume na vile unavyotarajia, fudhihta fi ahlika wa malika, wewe utapata fedheha kwa watoto wako na wake zako na mali yako. Afadhali mngebakisha kule kule zilikokuwa. Faqala lahu Malik, na hivi ndio inavyokuwa hali ikiwa pale mahali pana mtu ambaye hafikirii awaqib, hafikirii mwisho wa mambo. Yani akawa mtu kiongozi alafu hafikirii mwisho wa mambo, basi mambo yake ni hatari sana. Qala wallahi ma af'al, wallahi sifanyi ushauri wako. Innaka qad kaburta wa kabura aqluka, yani صرت mukharraf, wewe ushakuwa mtu mzima na akili yako wewe ushaanza kupiswa, akili yako haifikirii vizuri. Kwa hivyo nyamaza. Wallahi la tuti'anni Hawazin, Hawazin watanitii mimi, au la attakianna ala hadha as-sayf hatta yakhruja min dhahri, ama huu upanga niliobeba nitauweka chini niuegemeze nijiue mpaka upanga utoke kwa Mungu yangu, ama mtanitii. Kariha Malik an yakuna liduraid ra'yun fi hadhihi al-harb. Malik bin Auf alichukia, hakutaka Duraid awe na rai katika vita hivi, ataka yeye ndio aonekane amefanya jambo. Faqalu li Malik, jeshi zima wakamwambia Malik, ata'nak, tumekutii. Bwana Duraid akamtizama akamwambia, hadha yawmun lam ashhadhu wa lam yafutni, hii ni siku ya vita ambayo sijawahi kuona kama hii, lakini pia nashukuru haikunipita, nataka kuona kutakwendaje. Akatamani lau kama angelikuwa kijana mwenye nguvu, eti tu ampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha tuone itakwendaje. Lakini ilikuwa wazo lake ni zuri, lau kama wangemtii kwa ajili ya maslaha yao, na hawakumsikiliza. نقلت الأخبار إلى النبي صلى الله عليه وسلم وسمع بخروج هؤلاء لقتاله Habari zikanukuliwa zikafikishwa kwa Mtume sallam, akasikia kuwa mabwana hawa wametoka kumpiga vita. Fab'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Aba Hadrad al-Aslami, huyu sahaba akatumwa na Mtume sallam, wa amarahu an yadkhula fi an-nas, kama amrisha nenda kule kajiingize baina yao, sikiza habari. Fayuqimu fihim hatta ya'lama ilmahum, akae kule mpaka apate habari zao na yale walioyapanga. Fakharaja ar-rajulu wa ataahu bil khabar, mwanamume huyo akatoka akaenda akasikiliza kule akarudi na habari. Hawa masahaba lau kama ingelikuwa ni mmoja wetu leo, sasa nitakwendaje kule, mara wanishtukie, ndio Kiswahili cha huko, nitakuwaje, nitafanyaje? Lakini maadamu ni amri ya Mtume sallam, akaenda akapata habari akarudi. Uyun, hao ni majasusi aliyokuwa akiwatuma Mtume sallam, wakiifanyia daula ya Kiislamu ujasusi wa kisawasawa. Watu waona kazi ya ujasusi moja kwa moja tu makosa, la, ikiwa ni katika kheri kama hivi yafaa kabisa, haina matatizo yote. وقد ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم أن صفوان بن أمية عنده أدراع وسلاح فأرسل إليه. صفوان بن أمية، nafikiri ikiwa kuna watu wana kumbukumbu, tulisoma huko nyuma kuwa Safwan ibn Umayya alipoingia Mtume sallam Makka hakuamrisha damu yake kuwa imwagwe, walakinahu kana za'iman kabiran min zu'amai Quraish. Huyu bwana alikuwa ni mkubwa katika wakubwa wa Makuraish. Fafarra, akakimbia. Alipokimbia, istamala lahu Umair ibn Wahab al-Jumahi radhiyallahu anhu, akamtakia amani. Umair ibn Wahab al-Jumahi akamuomba Mtume sallama amwache arudi kwa amani. فأمنه رسول صلى الله عليه وسلم وأعطاه عمامته التي دخل بها مكة. Mtume sallama akampa Umair ibn Wahab kilemba chake alichoingia nacho Makka, nenda kamuonyeshe hiki ajue kuwa ana amani, arudi. Umair akakimbia akampata. Waonaje ingelikuwa makhawarij wa sasa, ingekuwaje? Huyu hajasilimu wakati huo. Kwa Mtume salama ampa amani arudi Makka, hajasilimu. Nasema ukisoma haya matukio ya sera, pamoja na kuwa hawa mashekhe wa kikhawarij hujifanya wajua sana tarehe na sera, lakini huchagua yale matukio nazo. Wakiona tukio hili tukilizungumzia hili litasimama dhidi yetu, huwa waliruka. Hawataki yale matukio ambayo watu watafahamu, mbona lakini kulifanywa hivi wakati ule na nyinyi wafanya hivi. Sasa huyu bwana alikuwa ni mushrik wakati ule, akapewa amani na sahaba Umair ibn Wahab kupitia kwake kwa Mtume sallam, akaenda akamfuata akampata Judda, hata kupanda bahari aondoke ende zake Yaman. Khalas. Safwan aliporudi Makka akamwambia Mtume sallam, ij'alni bil khiyari shahrain, nipe mimi khiyari miezi miwili niangalie naweza kukubali Uislamu, kama sikukubali nitaondoka. Faqala lahu Rasulullah sallam, anta bil khiyari 4 ashhur, wacha miezi miwili nakupa minne, kaa ufikiri, una khiyari. Sasa katika hiki kipindi ambacho bado hajasilimu, baadaye alisilimu, katika hiki kipindi Mtume sallama ndio ikatokea vita vya Hunain, akapata habari kuwa huyu bwana Safwan ibn Umayya ana dira ama zile ambazo mtu huvaa kwenye kifua na maungo kujizuia asidungwe na panga ama na mkuki ama na mshale, na ana silaha zake mwenyewe. Mtume salama akatumana. Falamma jaahu qala lahu, au Mtume salama akamwambia yeye mwenyewe, ya Aba Umayya, a'irna silahaka hatta nalqa bihi aduwana ghadan, tuwazime silaha zako kesho twende tukapambane na adui yetu. Faqala Safwan, aghasban ya Muhammad, Wachukua kwa nguvu ewe Muhammad, wataka kuzichukua silaha zangu kwa nguvu? Qala la, bal ariya madhmuna hatta nuaddiha ilayk, twazima ni aria, tena ina dhamana mpaka tutakapokurejeshea mwenyewe. Bimaana tutakurejeshea, tutachukua, tutakurejeshea. Fa'atahu iyaha, akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam silaha, chukua akatumia. وهذا كان قبل إسلام صفوان، يعني قبل كسليم صفوان بن أمية رضي الله عنه. نهيني katika bab الاستعانة من النبي صلى الله عليه وسلم، من باب الاستعانة بالكفار في الحرب. Nataka msaada kwa huyu ambaye ni kafir mushrik. Na hili suala lina mahali pake, maulama wamelizungumza, na katika asri yetu hii lilileta utata sana baina ya mahizbi wa mamlaka kina Safar al-Hawali, Salman al-Auda, Aidh al-Qarni, dhidi ya wanaovyuoni wakubwa katika asri hii, Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaovyuoni wa mamlaka, katika vita vilivyojiri baina ya mamlaka na Iraq. Almuhim, kuna kauli mbili za wanaovyuoni. Ya kwanza, annahu yajuzu listi'ana bilmushrikin, yajuzu kutaka msaada kwa washirikina, na kauli ya pili la yajuzu. Almuhimu, kirejea katika vitabu ahlul ilmi wamezungumza vizuri haya masala, ingawa kwa dharura yajuzu, kama hivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchukua silaha kwa Safwan ibn Umayya radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu. Kwa hiyo baada ya kuwa Mtume sallam amejiandaa na jeshi lake, silaha tayari zimepatikana, kwa kilichoko kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke kwenda kupambana na kabila la Hawazin huko Hunain. خرج النبي صلى الله عليه وسلم في شوال من السنة الثامنة من الهجرة. Tunajua kuwa Fathu Makka ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Vita vya Hunain vilikuwa katika mwezi wa Shawwal mwaka wa 8 baada ya Hijra. Akatoka Mtume sallam min Makkah fi 12,000 min almuslimin, akiwa na jeshi la watu 12,000 Waislamu. Wasta'mala ala Makkah Attab ibn Usaid, shakamweka amiri Makka Attab ibn Usaid. Na wale waliotoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam 10,000 walikuwa ni katika masahaba wake wa mwanzo, watu wa Madina na watu wa Makka wale wa mwanzo, Muhajirin na Ansar, na wale waliosilimu huko kabla ya fathu Makka. Wa alfani min ahli Makka, na kulikuwa na 2,000 katika jeshi lake katika watu wa Makka. Jeshi tayari waondoka pamoja na Mtume sallam kuelekea Hunain. Ni yapi atakayojiri baada ya hapo? Insha Allah Taala tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.